Ni muda mwafaka wa kuenjoy maisha. Serikali ya awamu ya sita inataka kuona wananchi wake wanaishi vizuri sana. Baraka na lolote, afu tuendelee kwenye nani pale kwenye press.
Sawa. Na ndugu waandishi wa habari, eneo hili kwa siku ya tukio hiyo, maana tutakuwa tutafunga tenti, kwa ni moja ya sehemu ambazo watu wataweza kulala. Kama mnavyoona huduma za vyoo zipo pale juu, hii haka kajia mnaokaona, kwa maana yake huduma ya choo itakuwepo, lakini pia huduma ya maji tutasogeza, atafika hapa. Kwa maana yake mtu anaweza kulala katika mazingira haya pasipokuwa na bughudha ya aina yoyote, kama mnavyoona palivyotulia. Na kama alivyozungumza Mheshimiwa DC kwamba eneo hili linaitwa campsite, au nani bamboo campsite, ni kwa sababu tumeita bamboo kwa sababu jamii ya miti ambayo inapatikana hapa ni mianzi kama mnavyoiona. Ni eneo tulivu, halina changamoto yoyote. Hapa mnapoona tunaweza kufunga zaidi ya tenti 20 ambazo tu za watu wawili wawili. Kwa sehemu ya kulala mojawapo ni hii. Karibuni sana.
Tuna sehemu nyingi zaidi ya 10. Tuna pia tuna roji nzuri sana, hatujawapeleka kwa sababu bado tunaweka maandalizi mazuri. Tunaonyesha kidogo kidogo. Tunaweza tukawapeleka huko mkaanza nongwa. Kwa hiyo bado kuna maeneo yanaendelea kujenga, mafundi wetu hapo masaa 24. Kwa hiyo inategemeana, ukitaka executive unapewa, ukitaka ile ya kijamaa unapewa, mkiwa mmoja unapewa, mkiwa wawili unapewa. Hata tunakuwa na tenti mpaka la kulala watu 6. Kama vile mko kambini na huduma mnapewa vizuri sana. Maandalizi yanafanya kazi masaa 24. Na uzuri wa huu msitu, kuna sehemu unapanda unaiona Dar es Salaam yote, hutakiwi kwenda tena jengo la TPA lile. Mtaiona siku hiyo. Ukipanda hapa juu kuna eneo unaona Dar es Salaam yote. Na humu ndani tunakuwa na watu wa TANESCO, yuko pale ndugu yetu wa TANESCO, atafunga humu, atapitisha wiring, taa nzuri za kisasa. Unahudumiwa yani kama vile mnavyoonaga zile taa za wakati wa Christmas, Idi. Mambo yote tutapiga fataki hapa siku hiyo. Unalipia, unataka fataki ngapi, upigiwe wewe na mkeo. Hata siku hiyo unataka kufanya engagement, ndoa, wewe njoo. Sisi tunakuprovide bure. Lakini ukipanda hapo juu kuna mgahawa mzuri sana wa kisasa. Bado tunaendelea kuboresha. Twende kwenye press sasa.